Yo, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Leo bwana, kwenye break nipo na Jolie. Nilikuwa nina vingi sana vya kutaka kujua kutoka kwa huyu binti, kwa hiyo thank God leo nimekutana naye na nitatoa shauku langu na dukuduku langu la moyoni kupitia Jolie. Ni aje mami?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Cha kwanza mimi nilikuwa nashindwa kuwatofautisha, tuseme mpaka leo, wewe pamoja na Jesse, nani ni nani, nani ni yupi, kivipi kivipi? Tukianza na umri kwanza.
Kwanza mimi na Jesse ni ndugu, Jesse ni dada yangu. Kiumri Jesse tuseme ni mkubwa, mimi ni mdogo. Lakini tumetoka katika familia moja, wazazi wamoja, yes.
Wewe na Jesse nani mchokozi au nani mkorofi?
Wote wakorofi, lakini Jesse ndo yuko bad vibaya.
Haujawahi kutana na kesi moja kwamba kuna kitu kafanya Jesse kwa sababu ni mkorofi, alafu kikaja kikaleta athari kwako?
Inatokea sana, mara nyingi sana. Na kama nadaiwa hivyo ndo nalipa, kama sina hivyo hivyo tutajua cha kufanya.
Ila unakuwa unajisikiaje kuona unafananishwa hivyo yani, au unatamani kwamba bora nisingekuwa nafanana na mtu, niwe tu kivyangu vyangu?
Vizuri, mimi napenda tunavyofananishwa sababu sisi ni ndugu. Kwa hiyo naona vizuri, niko proud, yani najivunia kufanana naye kwa sababu ndo ndugu yangu na ndo dada yangu. Yeah, sana.
Kuna watu walisema eti mfano hasa kwa sisi watoto wa kiume ambao hatufuatilii mpira, eti it's better tukatafuta nyuzi na tukaanza kufuma vitambaa.
Kwa kweli mimi naona ni kweli kweli kabisa, kwa sababu wanaume wengi, wavulana wengi wanafuatilia mpira.
Ni kweli?
Yaani kama ufuatilii mpira naona kuna katatizo katakuwa ndani yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata boyfriend wako wewe anafuatilia sana mpira eh?
Kabisa. Mpira huyo.
Anaitwa nani?
Ana jina. Anaitwa huyu.
Anaitwa Noma sana. Hapa karibuni kuna ngoma yako inaitwa Haimaanishi.
Yeah, haimaanishi.
Haimaanishi. Wakati nafika tu nilivyokuona nikakumbuka mstari mmoja ambao leo nilikuwa nimeuandika na nikasema nitauweka kwenye status yangu. Unasema kumbatia uongo ukweli utakuponya. Ni hivyo?
Ehe, japo sijui kusoma ila picha umesoma, umesoma. Kumbatia uongo ila ukweli utakuponya. Nikikuuliza maswali unakoroma. Kumbatia uongo ila ukweli utakuponya.
Nice. Maneno mazito kama haya, Jolie, nani huwa anaandika?
Kila kitu kwenye hii ngoma, kwenye nyimbo zangu nyingi Ibra Nation anahusika, na namshukuru sana popote alipo sasa hivi kwa sababu kufika kwangu hapa ndo na yeye amechangia. Yeah.
Kuna mtu mwingine wanasema na uwezo sana kuandika anaitwa Mario, unamfahamu?
Mario namfahamu vizuri.
Amewahi kuandikia?
Yangu na nyimbo naye, lakini ipo kidogo huko kwenye store tunasema.
Kwa hiyo wakimsimamisha hapa Ibra Nation mkali wa kuandika, wakimsimamisha hapa Mario mkali wa kuandika, afu amekwambia pick side, unaenda wapi?
Kwa Ibra kwa sababu na nyimbo zake, yani nyimbo zangu zote ni zaidi, yani zinatokea kwa Ibra, kwa hiyo siwezi kusema Ibra Nation nampa.
Ukimwona Idris Sultan, pap, nini kinakujia akilini?
Mtuna tu ni mchekeshaji kwa sababu unamkubali, anachekesha sana, alafu mimi napenda kucheka kupitiliza. Yaani mimi mtu anaweza kanipata kwenye vitu tu vya kucheka. Kwa hiyo nitajisikia
Sentensi yako nzito hiyo, umeongea hapo sentensi hiyo ya mtu anaweza kampata Jolie kwenye vitu vya kuchekesha hapo, tunaweza tukajiongeza hapo.
kwenye vitu vya kuchekesha, yani kuna ukaribu. Kuna ukaribu fulani, sisemi kwamba kunipata kivipi, lakini kuna ukaribu fulani mtu mimi huwaga watu wanasema niko serious sana sijui, lakini napenda sana stories, napenda sana kucheka. Kwa hiyo mtu anaweza akanipata akawa rafiki yangu karibu na mimi kwa vitu hivyo. Kwa hiyo Idris nikimuona hivi nitakumbuka vile vitu ambavyo huwaga anapost Instagram.
Kumekuwa kuna ongezeko la watoto wa kike kwenye game, wanakuja kwa spidi ujue, na wanakaza, hawakutishi.
Yeah, sana. Siogopi kwa sababu kila mtu katika biashara na kitu chake. Kwa hiyo nawapongeza, nasema wazidi kukimbia na mimi nakimbia kwa mbio zangu.
Okay. Kwa hiyo waje tu kwa wingi.
Waje kwa wingi kwa kweli. Nawakaribisha. Na mimi niko na vitu vyangu, nimejipanga kivyangu. Yes, muziki mzuri kutoka kwangu wategemee mashabiki.
Toka umeanza game mpaka sasa Jolie, mtoto wa kike gani anakutisha kwenye game kwamba ila huyu ningekuwa naweza kumuombea hata chochote kimtokee, ningemuombea, yani ananitisha?
Kwa kweli watu wengi wanatisha, watu wengi wanafanya vitu, yes, Wanatisha, wanafanya vitu vikubwa vizuri, naweza nikawapongeza nikasema wanajitahidi.
Wa kike zaidi.
Kuna Nandy, sijasema ananitisha lakini anajitahidi, anafanya vitu vizuri, havinitishi lakini vinatisha, vinafanya watu waone yes, anajitahidi.
Yeah.
Kuna Nandy, kuna Vanessa Mdee, yeah, wanafanya vitu vya kutisha.
Hawa ni watu ambao yani sio kwamba wao wanakutisha ila wanafanya vitu vya kutisha.
Yes, wanafanya vitu vya kutisha. Anitishi, sasa nitaogopa nini? Kwa sababu kila mtu yeye anaimba na mimi naimba.
Okay. Kwani tumeshaanza kupiga piga show au
Show zipo kama tarehe 23 huko kuna show kwa nani Akira Masaki, kwa hiyo show zipo zinakuja na zitakuja, I hope.
umeshaweka pesa yako kwamba ukiona nihitaji mimi Jolie utanipata kwa kiasi fulani?
Kwa kweli hayo mambo yapo chini ya management. Yeah, kwa sababu ni biashara, muziki ipo hiyo, nishaweka nini amount ya hicho kiasi cha kama ukimuhitaji je, hatuwezi kusema. Siwezi kusema.
Okay. Kwa hiyo ni siri ya management.
Yeah. Yeah. Kwa anayetaka kufanya show na mimi, atakayenihitaji anaweza akaja katika uongozi wangu akafahamu vitu vingi kuhusu mimi na jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kuhusu shows.
Okay. Na uongozi unapatikana wapi?
Niko under THT Epic Record.
Okay. Epic Record lakini chini ya THT.
Yes, kabisa.
Turudi kwenye muonekano wako. Umeshapata mtu wa kukuvalisha au ni wewe mwenyewe tu ukiamka asubuhi umeangalia ni vibe na hivi? Hey, okay fine. Alafu nguo zako unaenda tu pale Karume unazichagua au una mtindo gani wa maisha yako kwenye kuvaa?
Kwenye mtindo wa kimaisha mimi binafsi kama mimi kama Jolie, asubuhi nikiamka najivalisha mwenyewe kwa sababu sijakulia maisha asubuhi nikiamka sijui na mtu fulani fulani fulani. Lakini nikija kwenye upande wa kazi naweza nikasema nina watu wanaonisimamia kunivalisha kama Angel Stylish na yupo. Lakini kijoli kama Jolie asubuhi akiamka akiwa anaenda kwenye kazi yake binafsi, naamka mwenyewe najichagulia leo navaa sketi hii, blouse hii hivyo.
Umesema mmoja kati ya watu ambao huwa wanakuvalisha au wanaitwa nini? Kustyle, ma stylish. Nimepatia?
Stylish.
Yes, ni nani?
Angel Stylish, yes.
Angel Stylish. Na ndo ambaye huwa unaongozana naye sehemu kibao, si ndio?
Yes, mara nyingi.
Wataka kuniambia ndo huyu ambaye umekuja naye hapa?
Yes, ndo nimekuja naye.
Angel, that you, njoo mami tuweze kuongea kitu kuhusiana na huyu binti kwa sababu mimi nilikuwa natamani sana kupiga story na huyu binti. Ni aje Angel?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri sana. Ukiwa unataka kumvalisha mtu, huwa unacheki vitu gani hasa?
Kwanza nacheki vitu ambavyo yeye mwenyewe anapenda kuvaa, yaani ni anapenda kuvaa nguo za aina gani, ili niweze kujua kitu ambacho naweza nikamvaa kikampendezesha na pia ataridhika nacho. Yeah.
Huwa wana usumbufu wa aina gani hawa watu kwenye kuwavalisha?
Kwa kweli kama hujapatia na hujawajulia ni shida sana. Kama designer wengine anaweza akasema njoo ni stylish, yeye anakuja na vitu vyake tayari ashapanga, na akishamfikisha hajamwangalia yeye ni kitu gani ambacho anakipenda, anamvalisha. So kumvalisha yule hajalizika nacho, anasema mimi siwezi kuvaa hii nguo, na wewe ndo hapo ndo mwisho wako ya. Yes.
Of course kupitia break yote umeyapata, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni CLOUDSMEDIA. Cha kukifanya, ingia pale YouTube, kwenye YouTube channel yetu, cheki cheki pale, kuna story nyingi sana, lakini ukisubscribe unakuwa wa kwanza kuendelea kupata story kama hizi. Mimi naitwa Tay Jolie pamoja na Angel, unaweza kumuita Malaika eh? Till next time.